Afadhali Hamida umekuja. Ni mwenzako nimeabananga. Naomba unimalizie show na kaka mkubwa. Alafu mimi na wewe tutamalizana man. Utachukua mshahara wangu wote mwezi mzima man. So unajua mimi nakula hela ndefu kuliko wewe. Oe. Nimeatimba kwa blaza. Naomba unistiri man. Hii fedhea man. Mke wake huyo ndoa. Naomba upige ndondo na bwana mkubwa. Alafu mimi na wewe tukiwa tunashuhudia man.
Ndondo? Nipige naye ndondo kivipi?
Hamida, hii ndondo fair play man. Naomba uplay kama mimi ndugu yako. Si unajua man, mwamba anaweza kanifanya chochote kitu. Naogopa Hamida. Asije akanipindua ndogo man. Ha? Ni stili man. Naitegemea hii man. Ha?
Wewe unipe mshahara wako wewe mimi. So nafika nyumbani kuja kunigeuka. Mimi unanijua.
Ah, Hamida. Ni stili, mimi siwezi kukugeuka. Blaza, mumpange mwenyewe man.
Nisikilize. Yule pale ni mke wangu mimi. Sawa? Yule jamaa mimi simfahamu, nimemfumania hapa ndani. Sawa? Kama mlivyoongea, nyie mtajua mnamalizanaje huko ndani. Nadhani sio sehemu ya kuja kupatana sijui. Huyu mpaka amekuita na maana mnafahamiana naye. Umeelewa? Kama walivyofanya wawili, mimi nataka tufanye pale ili huyu ajifunze. Ajue huwa anakosea wapi. Yaani ninachokimaanisha mimi, yaani wao watakuwa wanatuangalia sisi wakati sisi tunafanya.
He? Yaani mimi nafanya mapenzi na wao wanatuangalia? Hii kitu imekaaje?
Ah, Hamida. Ndio maana mimi nimekuita man. Ni stili man. Oya, hii ndondo hatututangaziana man. Ha?
Mume wangu, please, naomba usifanye hivyo, nitaumia. Ruta, mwambie mume wangu nampenda. Mume wangu, please.
Wewe, nilichokiongea sitaki kurudisha maneno. Sasa hivi mimi nataka kucheza vitendo. Bro, nimesema sitaki kuongea maneno mengi. Sasa wewe na huyo mpumbavu mwenzio, nataka mtoke hapo tupishe kwenye uwanja.
जब से तू मिली जिंदगी है रंगी, मैं लिख दूं तुझ में अपनी कहानी। Kuna mwanga wa mwezi machoni pako, moyo wangu umepata utulivu wa muziki. Tangu nimekutana na wewe, maisha yamepata.
We Piko. We Super Black we. Ah ah. We mweusi. Hapa nilipo na hasira na wewe kubwa sana. We mio kuniharibia mtoto yule. Pisi yangu. Kwa nilikuwa nishajiandaa kiu kubwa sana. Nimekula mbata, nimekula karanga, nimekula miogo ya kutafuna. Nimekunywa maziwa. Kiujumla nilikuwepo kisawasawa kuandaa mashambulizi. Alafu wewe usiku wa manane ukaja umeharibu. Wewe unanichukuliaje? Unavoniona hii sura. Nafanana babako. Nafanana mamako. Nafanana na kitu gani kutoka kwa mwili wako? Sawa. Mimi naweza kusema kwamba kama unamuoneaje ile mwenzako, naomba basi niishi na wewe.
Sikia nikwambie wewe kinda wewe. Mimi 445. Yaani hivyo vigingi vyote mimi nishapita kitambo sana. Alafu mimi sio level yako.
Yaani wewe mimi nakuzaa huku navuta shisha, unanisikia wewe mtoto?
Wewe unaweza kanizaa mimi huku navuta shisha. Sawa. Na hisi ngoma yangu hujai kuicheza. Sio shisha tu. Hata ungekuwa unakula ugoro, huwezi kufanya kitu kama hicho. Tukutane kwa Mkapa ili unione kwa undani wangu na upande wangu wa pili. Nipizia basi. Kwa sababu niliumia sana, mishipa ilinisimama, ilifika kati mkobelo mpaka nimelala. Mwili unasisimka. Ipa basi msofazila.
Mimi nina uwezo wa kutembea na baba yako, babu yako au kaka zako. Wewe sio level yangu. Unanielewa wewe mtoto? Alafu ukiendelea kubabwaja sana, akili yangu nadhani unaijua, nitakujazia mtaa mzima utaitwa mwizi wewe. Kama sikujui, mimi nina roho mbaya wewe. Nadhani unanijua vizuri. Nipishe hapo nipite.
Oh, mimi nakuweza bwana, nikupeshe wapi?
Unaniweza?
Ah, sikiliza, mimi nakuweza. Oye, nisikize nile basi. Mama.
Koma wewe. Mimi sio level zako. Shuwaini wewe, pua kazipo.
Oa. Unanipiga? Kwani kanichukuliaje wewe? Wewe mimi nakuendea kole leo. Napambana na mizimu yako na kupambanisha na mizimu yako yetu. Tapigika tu.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। जब से तू मिली जिंदगी
Joy, kwanza nashukuru sana kwa hicho ulichonipatia.
मैं लिख दूं तुझ में अपनी,
Na wala sikudhani kwamba ni mwanamke mzuri kama wewe umejitunza mpaka sasa hivi. Naweza nikasema nimepata bahati kubwa sana na umenionyesha upendo wa hali ya juu, kunipa kitu chako cha thamani. Nami naomba nikuahidi kwamba sitokuja kukuangusha hata siku moja katika mapenzi yetu. Nakupenda sana Joy, na wala sikuwahi kufikiria kwamba ni mwanamke mzuri ambaye umejitunza mpaka sasa hivi. Unaonekana ni mtu ambaye una tabia nzuri na umelelewa vyema na wazazi wako. Na mimi siwezi nikapoteza bahati kama hiyo ya kuwa na mwanamke ambaye hana future na mimi, hana future na maisha yake, ambaye hajajitunza kwa muda wote. Ila ni vyema umejitunza mpaka sasa hivi. Naomba nikuahidi kitu kwamba nitakufanya kuwa mwanamke wa thamani sana kwangu, na katika moyo wangu nitakuhifadhi wewe daima. Sitokuja kuacha aibu hii kupata hata siku moja. Nitakutunza na kukujali kwa sababu nakupenda. Naomba tuanzishe safari upya ya mapenzi kuanzia leo. Safari yetu upya ianzie sasa. Kama nilishakukwaza huko mwanzo na mambo ambayo nilikuwa nafanya, najua nimekutumia kwa muda mrefu, lakini sikujua kwamba thamani yako ni kubwa kwangu. Leo ndo naiona. Nakupenda sana Joy.
Bravo. Mimi nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda. Usije ukaniacha.
Hata mimi nimeliona hilo kwamba ni kweli unanipenda, kwa sababu si rahisi mwanamke akatoa utu wake kwa sababu ya mtu asiyempenda. Nami nakupenda pia, nami nitakupenda na kukujali. Tafadhali nakuomba usilie. Nyamaza basi.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, ना छोड़ूं तेरा हाथ कभी खास। The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास।
Mama,
Hapana, siwezi. Ndoa na Belina ulinilazimisha, nikakubali kufunga naye ndoa, lakini tena saizi unajua fika kabisa kwamba mbeba mimba ambayo sio ya kwangu, lakini bado naendelea kung'ang'aniza mimi niishi naye. Hapana, mimi binafsi siwezi. Najua nakusikiza kwa mambo mengi sana, lakini katika hili hapana. Ni bora utakaloamua kufanya fanya, maana sasa ifike hatua hata mimi niwe na msimamo kama mwanaume. Hapana.
Gumbwa, hayo unayoongea yote mimi naona linaingilia huku linatokea huku. Yule ni mke wako na ataendelea kuwa mke wako. Nakumbuka kuwa kwamba kitanda hakizai alamu.
Ni kweli mama, kitanda hakizai haramu, lakini vipi na kuhusiana na fedha ambayo mimi naenda kuipata? Fedha niliyopata inatosha. Siwezi kuendelea kubaki kuendelea kupata fedha nyingine. Yaani niendelee kulea na mtoto ambaye sio wa kwangu. Siwezi. Kama ni radhi, bora unipe radhi. Lakini sio mimi kuendelea kuishi na Belina. Siwezi kuendelea kuishi na nyoka tena mwenye sumu kali anayenitafuna kati mimi naona. Hapana.
Ongea uongeavyo, lakini mimi ninachohitaji mke wako arudi nyumbani, si vinginevyo.
मैं लिख दूं तुझ में अपनी कहानी। Kuna mwanga wa mwezi machoni pako, moyo wangu umepata utulivu wa muziki. Tangu nimekutana na wewe, maisha yamepata rangi. Nataka niandike hadithi yangu ndani yako. The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, ना छोड़ूं तेरा हाथ कभी खा। The promise.
Blaza. Oya bosi man. Tajiri. Nilikuwa nasemaje man? Vipi mimi naweza kwenda? Maana naona umepiga show halafu umezima. Kwa naomba ruhusa yako kwa sababu huyo binti naye ili kama namwacha mimi niendelee na mishe za kujenga taifa.
Yeah. Man, mtoto umemtoa wapi?
Kwa Kenya yenyewe man, vitu vyangu hivyo, si unajua si watu wa connection.
Ah, kumbe ndo michezo yako. Kwa hadi huko umepita.
Hamna.
Okay. Mwanangu wewe una baya. Mimi hapa tumemaliza. Mambo niliyopata huku sijawahi kuyapata hata kwa mke wangu. So hii nimekwambia, lakini sijamaanisha kwamba mimi na wewe ugomvi ndo umeisha unaendelea, lakini mimi nataka nikusihi tu kwamba jana, leo sio kesho. Mimi naweza kawa nimefanya hivi kwa kuacha na nini, kumaliza tu ili swala liende sawa, lakini mimi sio watu wengine, so take care man. Kwa makini mwanangu, mke wa mtu ni sumu.
Oya tajiri, mimi nimekuelewa. Ila oya Amida, nashukuru man, umeniheshimisha. Hivyo ndo ndugu. Oya tajiri, sitosogea tena.
Mama, njoo. Hatari.
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka Kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta inanukia wewe. मैं मुस्कुराऊं भी तो आंसू आ जाए, hata nikijaribu kucheka machozi hunitoka. तेरे बिना ये दिल अब जी ना पाए, bila wewe moyo huu hawezi kuishi.
Joy, nadhani kuna jambo leo nahitaji nikueleze, na litakuwa ni jambo la busara sana. Unajua mimi na wewe tayari tumeshajuana na sasa hivi tumeshakuwa mwili mmoja. Ingekuwa ni vyema zaidi kama mimi mwanaume nikichukua uamuzi wa kwenda kujitambulisha kwenu. Kwa sasa nahitaji wewe mke wangu, nikuoe kabisa. Tuachane na hizi drama za kukutana kiholela. Unajua ni mwanamke mzuri. Kila nikipita mtaani mpaka nachanganyikiwa. Nahisi kuna watu wanaweza wakaja wakaniibia, na mimi sihitaji tena kukupoteza. Maana Waswahili husema mchele wa mwana kulia ulia mwenyewe, na mimi sitamani kulipoteza dodo langu.
Bravo. Mbona kave bado mapema sana?
Sio mapema, kwa sababu nakuhitaji na nakupenda sana.
Sawa. Your wish is my command. Kila unachokisema wewe tatekeleza, bamkaili wangu. Na naanzaje kukataa?
Oh my God. Thank you. Tunakula nini leo?
Kwani unataka kula nini?
Naomba nile afu nitakula baadaye.
Sawa. Hamna shida. Nipo hapa kwa ajili yako baby.
मैं लिख दूं तुझ में अपनी कहानी। Kuna mwanga wa mwezi machoni pako, moyo wangu umepata utulivu wa muziki tangu nimekutana.
Usiwe na wasiwasi kabisa na mimi. Kwanza kumdanganya mwanamke mimi siwezaje. Nikudanganye kwa kipi? Una malengo makubwa sana mtoto wa kike, na unataka upate mwanaume sahihi. Wewe nimechoka hiyo. Inahitaji uifumuliwe kobelo hii miliki. Mimi nina mpango mkubwa, wewe uishi hata miguu. Kama kuna sayari ipo, nitakupeleka. Tofauti na dunia hii, tutaenda kukata baharini, kuonyesha tu kwamba jinsi gani mimi ninavyokupenda wewe. Alafu mi uwaga ni mtu mkubwa, ila uwaga kujitambatamba siwezaki. Yaani kimfano mimi babangu anaendesha ndege, kuna kipindi alinunulia helicopter kwamba Kobelo wewe unaendesha endesha. Sio vitu vyangu, kwa sababu mimi napenda maisha ya uswahilini hivi. Yaani hivi maana nimetembea nimekuta minazi, nimetembea nimekuta miogo, milima, nipandishe nishuke, ndio vitu vyangu. Lakini sijui kwen da.
Sasa mbona unaondoka? Mbona unaondoka?
Amna, nishakukosa tayari.
Mbona sijakuelewa yani?
Amna, we tafuta mwingine, nishakukosa, sina uhakika kukupata.
Anakuharibia kweli. Mwangalie shuba ya miti, mharibifu wa watoto wadogo. Yaani we Mario, uliziki yani, uliziki. Yaani dada unavyomuona hapo ni haya anaishi wapi? Ninavyokueleza. Hajulikani anaishi wapi, hata hizo nguo sijui kazitoa wapi. Maisha yake yako feki feki. Kazi yake huyu analelewa na mishangazi. Haya unakuja kumharibu huyu mtoto umpe magono yako.
Haya, unamharibi yako Belo. Sawa sawa.
Lo, una haya.
Mwangalie vile. Ovyo. Utaishia pabaya, kuna jela na guest wewe. Ila kikojozi, toka huko. Kama kini yule ajulikane anaishi wapi. Kazi yake ndio hivyo hivyo, akikutana na wanawake anatongoza. Ameona umesuka vizuri, anajua una pa kulala. Dada, atamia kwenu, hana aibu. Ha?
Asante, nimekuelewa.
Haya.
Karibu Bishosti.
Asante. Bravo nimekuta.
Oh, kaenda kupambana. Si unajua ameongeza familia. Alafu anakaribia kuitwa baba. Kwa kaenda kupambana mama. Alafu Bravo ndo bamkali wangu. Okay. Nikupe juisi, maji au soda mama?
Inatosha Joy.
Bado hujasema, utaisoma namba mwaka huu.
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu.
Brian, mke wangu. Umekuwa mzembe sana kupika na mke wangu ana njaa. Mpenzi wangu ana njaa, si ndio baby?
Yeah, mume wangu, hii adhabu inatosha. Please, naomba nipunguzie. Najua nimekosea, lakini I'm so sorry.
Ah, baby, jamani. Brianna mke wangu, kwani nimekupiga mimi?
I'm sorry my husband. Bora ungenipiga nikapata maumivu, lakini sio kwa hiki unachonifanyia. Natosha, please. Nakuomba.
Tuna enjoy eh? Ulikuwa unapata furaha, umepata raha. Mimi saizi na enjoy, napata raha. Kwanza maisha yaendelee kwa sababu ndani tuna amani. Brianna, mke wangu, Brianna. Sasa mke wangu, mbona leo umekuwa mzembe mzembe, unapika kwa unavyojisikia wewe, spidi yako na nini? Eh? Mke wangu, mpenzi wangu, si una njaa? Eh? Mpenzi wangu ana njaa bana. Eh? Oh, unajua kazi unakuwa naifanya huko ndani? Mtoto amenirusha rusha, tupa kushoto, weka kulia, fanye mipinduko kama yote. Ingekuwa kama ndo kwenye gari hivi. Ingekuwa gari zile zinazopita la flood zile. Eh? Wewe mtoto wa Tanga wa Tanga. Lakini unaona kale ka kijeba kale ulikokuja nako kale. Kale ka jamaa sijui kanafanya kazi ya ulinzi, mara kalikuwa kamevaa magwanda polisi si polisi. Sasa sikiliza. Kale kalikupa miuno vizuri eh? Kama eh? Kafundi uongo. Sasa sikiliza sasa nikwambie. Yote tisa. Sisi tunataka kula. Mpenzi wangu ana njaa. Sawa? Okay? Si ndio baby? Yeah. Hakikisha basi tunakula kwa wakati, maana tuna kazi nyingi za kufanya huko ndani. Si ndio baby? Sasa hivi baada ya massage unaniambia unanikanda mgongoni? Eh? Kuna huduma gani ile umeniambia? Maana kuna vitu umenifanyia kama kufinya finya huku sikuelewi. Sikuelewi. Hem, tupikie bwana, mimi nataka niende chumbani, sina muda wa kukaa sana. Jitahidi, sisi tunataka tukalale, tukapumzike. Mpenzi wangu ana njaa, wewe tupikie vizuri, tule. Eh?
Mimi nadhani ndo huduma ambayo unayo hapa ndani. Sana labda ukijisikia umemiss kupiga story na kale kakijeba, mtatafuta mazingira ambayo mnaweza mkakutana. Lakini uhakikishe mimi nisikuone, sawa?
Mimi ni mwanamke naumia.
Tupikie sawa.
Baby. Baby, baby, please.
तू चली गई पर यादें रह गई। Umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई। Kila pumzi ninayovuta inanukia wewe. मैं मुस्कुराऊं भी तो आंसू आ जाए। Hata nikijaribu.
Hivi mdogo wangu, pole kwa matatizo. Kiukweli mimi nimeumia sana.
Asante dadangu. Shapoa.
Haya, niambie kipenzi changu.
Unajua wewe siri nakuchukulia kama dadangu. Kuna kitu naomba unishauri. Kuna mwanaume alikuwa ananitaka, lakini kwa wakati huo mimi nilikuwa simpendi wala simfikirii. Ila sasa hivi ana mtu mwingine na nahisi kumpenda.
Mdogo wangu, fuata hisia zako.
Ni mwanamke mwingine, afu pia ni rafiki yangu.
Siku hizi wanawake tumekuwa wengi sana kuliko hata wanaume. Kwa hiyo unaona mwanaume unampenda, ng'ang'anie, mfate, yaani mshikilie, usimwachie. Anapoenda uende, yaani mfuate nyuma nyuma kama mbuzi.
Sitaonekana mwanamke mbaya.
Mdogo wangu, kwa dunia hii ya sasa, kila siku wanazaliwa wanawake, wanaume wanazaliwa kwa msimu. Hebu usiniangushe bwana.
Sawa, nitajaribu.
Sio ujaribu, ufanye.
Enjoy. Kinyago yule anajua kupika. Kile kinyago kinajua kupika sana. Yeah. Ana mambo ya kipumbavu mengine lakini jikoni anajua sana. Anajua. Kwa yule kesho kutwa tu atakuwa house girl wako. Si ndio mama mpenzi? So enjoy basi chakula na kula vizuri. Sawa? Yeah, enjoy. Kula chakula. Vipi? Hawezi kuwekea sumu. Kula. Hawezi kuwekea sumu. Enjoy. Enjoy the meal, baby. Okay?
मैं लिख दूं तुझ में अपनी कहानी। Kuna mwanga wa mwezi machoni pako, moyo wangu umepata utulivu wa muziki.
Tangu nimekutana na wewe, maisha yamepata rangi. Nataka niandike hadithi yangu ndani yako. The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, ना